5 ya 2024 simu ya MwAnA kWeTu ililia kidogo alafu ikakata. Baada ya dakika 2 simu hiyo ilipigwa tena alafu ikakata. Ikapigwa tena, hapo hapo MwAnA kWeTu akaipokea na kusema, samahani kidogo, subiri nitakupigia baada ya dakika 5. Hapa nyumbani kwangu nina mgeni. Mgeni huyo alipomaliza mazungumzo hayo aliaga naye kuondoka zake. Hapo hapo nikachukua simu yangu ili kumpigia yule jamaa aliyenitafuta awali. Nilipoitazama namba hii ilikuwa ngeni. Bila hiana nilimpigia ndugu huyu. Akaipokea simu na kusema maneno haya: MwAnA kWeTu, mbona unakuwa cha malingo sana? Yaani tunakupigia simu unatupa dakika 5. Nikamjibu kuwa ni kweli kuna mtu alikuja kuwazima kamera hapa nyumbani kwangu. Kesho ana harusi huko Mara Mpaka. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye. Kwa hisani yako naomba samahani kwa hilo. Ndugu huyo akaipokea samahani hiyo, alafu akauliza swali lingine. Wewe katika msiba wa Askofu Jali utakuwepo Dar es Salaam au utakuwepo Lushoto? Nikamjibu mimi nitakuwepo kote kote. Ndugu huyu akasema yeye atakuwepo Azania Front wakati wa kuaga. Mazungumzo haya yanaendelea huku MwAnA kWeTu afahamu anaongea na nani, na hata hisia ya sauti haimjii. Japokuwa baadaye aling'amua sauti hii nzito ilikuwa ya mwanamke. Kama utakuwepo Azania Front nitakutafuta nikusalimie. MwAnA kWeTu akasema sawa. Mama huyu alibaini kuwa MwAnA kWeTu hamfahamu, hivyo alijitambulisha kuwa yeye anaitwa Sara wa pili. Sara wa kwanza ni mke wa Baba Askofu Jali. Hapo kidogo MwAnA kWeTu akashtuka, lakini akatambua jina la mtu anayeongea naye kuwa ni Sara wa pili, maana Sara Jali ni mke wa Askofu Jali. Kifo cha Askofu Jali kimenikumbusha tukio moja nikiwa muuguzi wa hospitali ya wilaya Lushoto. Unajua hizi kazi zetu zina changamoto sana. Hapa MwAnA kWeTu anamsikiliza dada huyu kwa umakini mkubwa.
Mimi nilifanya kazi yangu vizuri na kumaliza kutoa huduma kwa wagonjwa wangu wote siku hiyo, ili kuwahi muda wa ndugu wagonjwa kuja kuwaona wagonjwa hao wodini. Baada ya muda nikaitwa na wenzangu wakisema, wewe Sara wa pili, njoo utusaidie kutafuta mshipa tuwekee drip ya huyu mgonjwa, yupo katika hali mbaya. Tumwekee drip huyu mgonjwa, yupo katika hali mbaya. Kweli nikatoka ofisini na kwenda walipo kuanza kutafuta mshipa na kuupata na kuupachika drip. Lakini katika harakati hizo sindano iliyochoma mwili wa mgonjwa ikanichoma na mimi. Hapo hapo wenzangu wakaanza kuhangaika huku na kule na mimi kupatiwa huduma za awali. Hapo sasa nikabaini mgonjwa niliyekuwa namhudumia ambaye hakuwa katika orodha yangu ana matatizo ya kiafya ya magonjwa haya. Sasa wenzangu wakanibeba haraka haraka kunipeleka chumba maalum. Wakati huo muda wa kuona ugonjwa ulikuwa umefika, huku nikipewa huduma zote. Nikiwa hapo nilizimia mara kadhaa, na baadaye akaja mganga mkuu wa wilaya akiambatana na Askofu Jali ambaye alikuwepo muda huo kuona wagonjwa. Akanisalia pale vizuri na anasaa tele. Jioni nikaruhusiwa kurudi nyumbani, huku hali yangu ya kiafya ikifuatiliwa kwa karibu na madaktari. Baba Askofu Jali akawa anakuja kunisalimia kila mara, anasali na mimi na kunipa na saa tele, huku akiwaambia anaoambatana nao kuwa yule mke wake nyumbani ni Sara wa kwanza na huyu ni Sara wa pili. Hali yangu ya kiafya ilifuatiliwa na kweli sikupata maambukizi hayo. Maisha yanaendelea vizuri hadi leo hii. MwAnA kwetu anasikiliza maelezo haya kwa kina, huku kichwa chake kikinukuu neno kwa neno. Mama huyu akamalizia kwa maneno haya: siku tukio linatokea hospitalini hakukuwa na kiongozi mwingine wa dini bali Baba Askofu Joseph Jali peke yake ambaye alikuja kuwaona na kuwasalia wagonjwa mbalimbali. Ninajiuliza mara zote, kama asingalikuwepo mzee yule ingekuwaje kwangu? Binafsi natokea the Catholic Diocese of Morogoro. Mimi sio Mluteli. Namshukuru Mungu na namshukuru Askofu Jali. MwAnA kwetu aliagana na mama huyu katika simu naye kuuchapa usingizi. Msikilizaji wangu upo? Kumbuka tu, yule wa kwanza, huyu ni Sara wa pili. Buriani Askofu Jali, Mtambo Ntana Askofu Jali. Jina langu ni Adeladius Makwega. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.